Wazee wa kimila pamoja na machifu mkoani Morogoro wamefanya tambiko maalum kwa ajili ya kumpokea na kumwombea mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono kampeni zake mkoani humo. Akizungumza wakati wa tukio hilo, mwenyekiti wa wazee wa kimila mkoa wa Morogoro Angelus Likwembe amesema kuwa tambiko hilo limefanyika kwa lengo la kumwombea Daktari Samia ili afanikishe kampeni zake kwa amani, baraka na mafanikio makubwa.
Tumejumuika hapa kwa ajili ya kumwombea mama kwenye ziara zake za kampeni. Ila nilikuwa nataka niongee Kimasai nikisema CCM Tobiko, na nyinyi wote mseme Tobiko. CCM Tobiko. Tobiko. CCM Tobiko. Tobiko. Kwa hiyo na sisi Kimasai tunamuombea mama hivyo. Tunasema tunashukuru sana mama, tunamuombea safari zake ziwe salama na ashinde kwa kishindo. Sisi kama machifu nadhani tuko tayari kumuunga mama mkono. Kwa miaka yake hii minne iliyopita tumeona matunda yake mazuri makubwa, ametendea vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana tumejumuika hapa kuja kumuombea mama ili aweze kupiga kampeni zake kwa usalama na kwa ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo naomba niongee kwa Kimasai. Ila nikisema nikiongea mnasema nai. Samia Tobiko. La mikitorike Enkai. Mekitoripo Enkai to kuna kampeni nono. Pookin orbungei linono. O makamu lino. Ela mikitaretoki Enkai. Torobilo toloho. Mekitonyora iltung'anak pookin. Nchoo kirukoki Enkai ena kampeni niosho tesidai. Tumunyana. Ashe tukul.
Kwa upande wake, chifu wa nne wa manispaa ya Morogoro Musa Bwakila amesema tambiko hilo limefanyika katika eneo la kihistoria ambalo kwa miaka mingi limekuwa likitumika kwa matambiko ya kitaifa na kijamii.
Eneo hili lina historia ya miaka takriban 200, kwa sababu toka nyuma ya mwaka 1850 ndio wazee walikuwa wakikutana hapa kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Kulikuwa na mti mdogo tu hapa, na baadaye mmoja wa wazee ambao alikuwa mwenyeji anaitwa Mndewa Betero. Mndewa maana yake ni sub chief. Basi alipofariki akazikwa hapa. Huu mti ukaja kukua mkubwa ukawa umemmeza, ni mti wa mtamba. Sasa kwa sababu ndio wanapokutana na ndipo wanafanya maombi yao, ile kawaida yao ya maombi ikawa inaendelea mpaka hivi leo. Kwa hiyo hata lilipokuja wazo hivi leo kwamba wapi tukakae tuiombee nchi amani, tuombee uchaguzi wetu, pendekezo likatolewa tuje hapa.
Morogoro na makabila mengi, lakini katika waandishi wa habari, katika matambiko haya karibu yaliyo mengi yanaambatana na kuchinja, kwa maana ya kuondoa mikosi, nuksi na kadhalika. Mnavyotuona tumevaa nguo nyeusi, maana yake mikosi yote tumeweka chini. Mmetuona tumeweka nguo nyeupe, maana yake sasa huku mbele ya safari mambo yake yawe safi.
Naye mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amesema matambiko hayo ni sehemu ya mila zinazolenga kufungua njia kwa viongozi wanaoingia katika maeneo kwa kazi au majukumu rasmi, na hivyo kuonesha heshima kwa mizizi ya utamaduni wa jamii. Msikilize mkuu wa mkoa akizungumza.
Na sisi watu wa Morogoro tuna mambo yetu ambayo huwa tukipata ugeni mkubwa kama hivi, kwanza tunaongea na wazee wetu na mila zetu na mambo yetu kufungua njia. Kwa hiyo hii ya kwamba mmekuja kufanya dua zenu za kufungua njia ili ugeni wa Mheshimiwa Rais upite, uingie Morogoro, ufanye makazi zake kwa salama na uondoke kwa salama. Basi mimi nawashukuru sana wazee wangu wa Morogoro sana sana sana. Lakini pia nawashukuru kwa kuliombea taifa, kwa kuombea mkoa kwanza wa Morogoro na kuliombea taifa kwamba kipindi hiki cha uchaguzi Mwenyezi Mungu ajalie tumeingia kwa salama na pia tutoke kwa salama. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba mimi kama mkuu wa mkoa popote nitakapokuwa na jambo langu katika kipindi ambacho mimi nipo, sijui wenzangu, lakini mimi sina utaratibu wa kuanza mambo yangu makubwa bila kuwa na wazee. Kwa hiyo Na mimi nawashukuru sana wazee wa Morogoro, mmenitengenezea mambo mengi.
Hivyo ndivyo namna ambavyo wazee wa kimila pamoja na machifu mkoani Morogoro walivyofanya tambiko maalum kwa ajili ya kumpokea na kumwombea mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM, Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan anayegombea nafasi ya urais, huku mgombea mwenza akiwa ni Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye atakuwa makamu wa rais endapo pale ambapo watafanikiwa kupita katika kampeni za uchaguzi wa Oktoba 29. Niambie kwenye comment maoni yako ni yapi, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe, kulike, comment na kushare katika YouTube channel ya kwetu ili usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.